BW Media, stay informed.
Mpenzi mtazamaji wa BW Media, katika robo hii ya tatu katika mwongozo wa kujifunza Biblia tunaangazia kitabu cha Kutoka, kitabu ambacho kinaangazia mateso, kudhalilishwaji na dhiki ambayo watu wa Mungu walipitia kule Misri. Kualike mtazamaji wa vipindi hivi kufuatilia.
Naam, ni matumaini yetu kwamba ubuheri wa afya kabisa mpenzi mtazamaji na msikilizaji, na wewe ambaye unaendelea kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka channel yetu ya BW Media. Ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tumeanza toka mwaka uanze, robo ya kwanza, ya pili na sasa tuko robo ya tatu. Leo tuko katika somo la tano, tunazungumzia habari ya Pasaka. Katika somo hili tutajifunza mambo mengi ikiwemo namna Pasaka inavyotakiwa ifanyike. Tutarejea kidogo namna ambavyo Waisraeli wakiwa Misri walifanya, lakini pia tutaona ukiwa kiongozi unatakiwa ufanyeje, maana tumeona viongozi wengi akiwa kwenye mamlaka kuna wakati hata anapingana na Mwenyezi Mungu. Katika kuchambua somo hili niko na wachambuzi mahiri kabisa wa masuala haya ya imani. Niko na Miriam Joshua, niko pia na huyu ni mwinjilisti huyu anaitwa Edwin Mgisha. Mimi ni Watson Mwakijola katika kuongozea kipindi hiki. Kabla hatujaendelea mbali sana, ni muombe Miriam Joshua atupatie ombi tunapoanza kipindi hiki.
Na tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu unayeketi mahali pa juu mbinguni kwa ulinzi wako. Umekuwa pamoja nasi ukitulinda na kutuongoza, na hatimaye leo umeweza kutukutanisha tena tukiwa na afya njema. Jina lako litukuzwe. Tunapoanza kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, tunakuomba wewe pamoja nasi, Roho wako mwema akakae pamoja nasi akitufundisha na kutukumbusha yale tunayokwenda kuyajadili, ili mtazamaji na msikilizaji anayetufuatilia kutoka mbali kabisa aweze kubarikiwa na kupata mambo fulani unayokusudia ayamfikie mahali popote aliko. Tunajikabidhi kwako sasa, kaa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Naam, nikushukuru kwa ombi hilo zuri. Ni wakaribishe wachambuzi katika somo hili muhimu sana. Tunatumaini kwamba tutatoka hapa tukiwa tumesheheni kabisa kujazwa hoja mbalimbali katika somo hili. Katika kujenga somo hili tuna fungu ambalo linatuongoza, linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 26 na 27. Niwakaribishe tuungane pamoja. Limenukuliwa katika Biblia kama inavyosomeka hivi: na itakuwa watoto wenu watakapowaambia unamaanisha nini kwa huduma hii, ndipo mtasema ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, ambaye alivuka nyumba ya wana wa Israeli huko Misri, aliwapiga wa Misri na kuwaokoa nyumba zetu. Hili ndilo fungu ambalo linatuongoza hapa. Naam, katika kuanza somo hili ni mkaribishe mwinjilisti Mgisha aweze kutupitisha katika utangulizi kidogo ili mtazamaji aweze kupata hasa tunazungumza nini katika somo hili. Karibu.
Asante. Katika somo hili la Pasaka tunachokwenda kukiangalia hasa ni wakati ambapo mwanadamu amepewa kila nafasi ya kuchagua na amepewa kila fundisho analostahili kupata, lakini bado anaufanya moyo wake kuwa mgumu. Mpaka tunapoangalia hapa tayari Misri chini ya Farao wamekwisha kupewa elimu katika mapigo yale 9. Ukisoma haya mapigo utaelewa ya kwamba Mungu hakuwa na lengo la kuwaangamiza wa Misri. Kama ingekuwa neno lengo angeshawaangamiza hata kwa pigo moja tu. Lakini alilenga kuwafundisha wa Misri kwamba yeye ni nani. Na ndio sababu alikuwa anaiadhibu miungu na sio watu. Lakini sasa baada ya kuwa wamefundishwa hivyo, lakini bado mwisho wa siku hawajafikia maamuzi, yani Farao hakufikia amefikia maamuzi ya kuwaruhusu wana wa Israeli waondoke. Na sasa katika pigo la 10 hili lilikuwa linalenga sasa kuelekeza usikivu wao moja kwa moja katika Mungu ambaye anawaelekeza, na hili lingeleta maumivu. Na tunachokwenda kukiangalia leo ni kwamba katika ule wakati ambapo ni lazima uchague, je, utachagua upande gani? Usiwe kama Farao ambaye kwa uchaguzi wake alipelekea madhara makubwa katika taifa la Misri, lakini ni heri uchague mapema kumtii Mungu kabla hakuja kufika katika hatua hiyo. Karibu katika somo la leo.
Naam, nikushukuru sana. Pengine Dr. Martin Madu, tunapoendelea hapa, najaribu kuwaza tu kwamba Musa tunamuona katika tangu awali amekuwa akitumwa na Mungu kwenda kuzungumza na Farao. Lakini mara hii ya mwisho hii tunamuona akitoka amekasirishwa sana. Ukirejelea pale katika kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa 8, anaonekana ni mwenye ghadhabu na amevunjika moyo, lakini ana hasira sana. Nini hasa kilimpelekea afikie hatua hiyo? Na kwa sababu juma lililopita tulizungumza hasa lile pigo la mwisho la 9, wiki hii tunaenda kuzungumza pigo la 10. Nikukaribisha utupitishe katika eneo hili.
Musa anakasirika, pigo la 10, tauni ya mwisho. Ni kana kwamba Musa alikuwa anajua kilichokuwa kinakwenda kutokea, maana kumbuka Mungu ndiye alikuwa anamwambia Musa kwamba lakini bado moyo wa Farao utakuwa mgumu. Na 10, kwa nini idadi inakuwa 10? Hii ni utimilifu. Sehemu yoyote ile katika Biblia unaposikia 10 inamaanisha sasa utimilifu wa mambo umefika. Kwa hiyo Musa alijua kabisa Farao kinachokwenda kutokea yeye pamoja na Misri, wale wazaliwa watu hata wasiokuwa na hatia, ni kitu kibaya sana, ni kutokana tu na kufanya moyo wake kuwa mgumu. Lakini ndio maana anaweza kutoka pale kwa hasira na ghadhabu. Kitu ambacho ninatamani tuweze kujifunza katika habari hii ya pigo lile la mwisho ni kwanza, Mungu huwa anatoa taarifa kabla ya uangamifu wowote ule mkubwa. Katika Amos 3:7 anasema hawezi kufanya kitu chochote asipowajulisha watu wake. Kumbuka mapigo yote 9 ilikuwa ni taarifa, lakini hata pigo la mwisho giza siku 3 zile bado ilikuwa ni nafasi ya Farao kuweza kutambua. Lakini vile vile kitu cha pili ni kwamba Mungu sasa aliweza kuhukumu miungu yote kama ambavyo tumeiona pale awali. Na kitu cha pekee ni kwamba rehema pamoja na haki ya Mungu. Ujue tunazungumzia habari ya Pasaka, ni habari ya kipekee na ya msingi sana. Japo watu waga tunabaki katika vurugu za yale mapigo, lakini kitu cha pekee katika habari hii ni kitu ambacho tutakwenda kukijadili hapo mbele, habari ya Pasaka. Kwa hiyo rehema na haki ya Mungu, Mungu ametutendea yaliyo mema. Anahitaji nini sasa? Anahitaji unyenyekevu, anahitaji ibada, anahitaji utii. Hiyo utaitoa katika Mika 6 fungu la 8. Labda niiweke sasa katika matumizi kwamba licha yale yote yaliyotukia kwa Farao, kwa nini iliendelea kubaki vile? Ni vigumu sana kuendelea kufanya haki, hasa hasa wakati ambapo upendo umeweza kuchanganywa. Nikupe mfano kidogo. Sheria inaweza ikawa inaweka bayana kwamba mwizi lazima auawe, achomwe moto, lakini akiiba mwanao, akiiba mke wako, lazima kufanya haki inakuwa ngumu. Lakini kwa Mungu sio hivyo. Na ndipo utakuja kugundua kwamba, najua mtu anaweza akajiuliza kwa nini wazaliwa wote wa kwanza wa Misri walikufa ili hali ya kwamba hawakuwa na hatia. Ni kweli walikufa ili Mungu kuweza kuonyesha uhodari wake na uungu wake. Na kitu cha mwisho kabisa ninachotamani tuweze kujifunza ni kwamba katika kutenda haki na kuenenda sawasawa na kupenda rehema, tunaweza kufanya mizaha katika vitu vyote. Katika rehema tunaweza kufanya, lakini kwa upande wa haki Mungu waga hasiti kufanya na kuamua kwa haki. Kwa hiyo tufanye yote upendo uweze kuonekana, lakini mtu anapofanya jambo ambalo inabidi aadabishwe, kitu ambacho Mungu aliweza kukifanya kwa Farao na kwa Wamisri wote. Asante.
Naam, ni kushukuru kwa uchambuzi huo makini. Turudi ndugu Mgisha, tunaona kwamba katika aya ile ya Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza hadi 20 tunaona kuna maagizo fulani mahususi Mungu anampa Musa pamoja na Haruni. Unapoendelea kuchambua katika eneo hili tunaona kwamba hawa watu wanatakiwa washerekee Pasaka kabla ruhusa haijatoka. Hili nalo linashangaza kidogo. Yaani unawezaje kusherekea ushindi kabla, yani ni kama kwenye vita, unasherekeaje ushindi kabla hujapata ushindi? Nikukaribisha katika sehemu hii utupitishe kidogo tupate kuona hasa kwa kina nini kilikuwa kina lengwa hapa na kwa nini wafanye Pasaka kabla hawajatoka pale Misri.
Asante. Fundisho la Pasaka lililenga kukuza imani za wana wa Israeli. Ni wazi kama uliposema kwamba watu walitegemea kwamba katika lile pigo 10 Mungu angewapa maelekezo ya Israeli namna ya kuondoka, fungasha hiki, fungasha hiki, au labda baada ya kuwa amewatoa Angewapa maelekezo, na tunaona kwamba katika habari ya Pasaka Mungu alilenga kuwafundisha wana wa Israeli kumtegemea na kuwa na imani juu yake, kwa sababu kabla ya hii Pasaka walikuwa wameshuhudia matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo kwa kuyashuhudia yale mapigo yakitokea, ilitosha kuwaonesha ya kwamba Mungu anachowaahidi ya kwamba atawatoa katika nchi ya Misri ni kweli, lakini hiyo ilihitaji pia imani. Ndiyo sababu hata Mungu anawapa maelekezo ya kufanya Pasaka wakiwa katika nchi ya utumwa, wakiwa bado hawajaondoka. Hii ilikuwa ni kipimo chao pia cha imani, na ni wazi kwamba kama kuna mtu ambaye alipuuza yale maelekezo ya Pasaka hakufanikiwa kutoka, wengi nao walipata adhabu. Lakini utashangaa pia kwamba wako wa Misri ambao walifuata maelekezo na wakaungana na Israeli wakati wanaondoka. Kwa hiyo kilikuwa ni kipimo cha imani, na ukifuatilia utagundua kwamba hata katika safari ya wana wa Israeli katika jangwa kuna Wamisri kadhaa ambao walifanikiwa kuondoka, lakini hao ni kwa sababu walitii maelekezo ambayo yalihusisha imani, kwa sababu ilikuwa tu unachinja kondoo then unapaka damu katika miimo ya nyumba, kitu kidogo sana ambacho mwingine angeweza kukipuuza kwamba kwa nini mimi nifanye hivi, mimi sifanyi tu. Lakini wale wote ambao walipuuza walikutana na adhabu. Kwa hiyo lengo la kwa nini walipaswa kufanya sherehe katika nchi ya utumwa ni kwa sababu ilikuwa inalenga kuamsha imani yao ya kwamba licha ya kuwa tupo katika hii ardhi ya utumwa, lakini ni uhakika tunaondoka. Ni sawa tu na sisi katika maisha yetu hivi leo kwamba tunaishi duniani hapa, hatuoni kabisa kwamba mambo yanazidi kuwa mabaya, lakini hatupaswi kukata tamaa kwa sababu tunaamini ya kwamba Yesu atakuja siku moja, atatuchukua na mwisho wa haya mambo yote utakuwa umefikia hapo. Asante.
Naam, tutarudi hapo kwamba kwa nini wapake kwenye miimo ya milango, na tutaona kabla hawajaondoka taratibu zipi walikuwa wanazifanya katika Pasaka. Naona mchambuzi pale ana jambo kidogo anatamani kuingilia, wazungu wanasema kuchip in. Karibu tupate kidogo kile unachokiona katika sehemu hii.
Naam, asante sana mchambuzi. Katika sehemu hii ya Pasaka nilichokuwa natamani sana hata mpenzi mtazamaji aweze kukielewa, na nilipokuwa nasoma nikapata kitu kwamba kila kitu Mungu alichokuwa anakifanya ilikuwa anafanya kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu pale itakavyotokea mbeleni, maana alikuwa ameshapanga kutukomboa tulivyoanguka dhambini. Na hata unaona haya maelekezo ya Pasaka wanavyopewa kuchinja mwana kondoo ilikuwa ni ishara ya mwana kondoo atakayekuja kufa hapo baadaye. Lakini pia ukija kuangalia maana ya Pasaka hii ilivyokuwa inamaanisha, baada ya kuchinja mwana kondoo anapaka kwenye miimo ya nyumba zao, ina maana ni ukombozi ulikuwa unafanyika pale, kwamba kila aliyepaka katika nyumba yake alikombolewa. Na hata alivyosema mchambuzi kwamba kuna Wamisri baadhi nao walikombolewa kwa kuwa waliweza kutii hili tendo la imani.
Kwa sababu walipaka.
Maana hapa ilikuwa ni imani, walikuwa wanafanya hivi lakini hawajui itakuwaje baadaye. Kwa hiyo ile imani waliokuwa nayo ndio iliyokuja kuwapelekea hata baadhi ya Wamisri walipona. Na hata ukija kusoma historia ya wana wa Israeli, kuna Wamisri pia waliungana nao katika safari ile. Lakini pia mwandishi amejaribu kuuliza swali hapa kidogo kwamba ni kwa nini ni muhimu sana kukumbuka mema ambayo Mungu alikwisha kutendea wakati uliopita, na hiyo inakuja kukupa tumaini gani kwamba wakati ujao anaweza akafanya nini.
Naam, naam.
Tunaposoma kisa hiki cha wana wa Israeli inatupa tumaini kubwa sana kwamba tunapokumbuka mambo ambayo Mungu alikwisha kututendea zamani, inatupa faraja na kututia moyo kwamba hata huku mbele anaweza akatenda.
Atafanya. Naam.
Asante
Nishukuru, hiyo kweli ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Unajua usipokumbuka, anasema usipokumbuka, yani usipokuwa na kitu ambacho kilikufanya ukakaa katika namna fulani, huwezi kupata nguvu tena. Yaani wanasema imani, ili iwe imani lazima uwe umetendewa jambo fulani.
kabisa.
Kwa hiyo unaamini tena kwamba kama niliweza kutendewa wakati ule, hata wakati huu nitaenda.
Hata wakati huu nitavuka.
Nirudi kwa mchambuzi Edwin Mgisha, tuzungumze kidogo swala la Pasaka. Pasaka tunaona kipindi kile ilivyokuwa inafanyika na sasa. Natamani uelezee kipindi kile walikuwa wanafanyaje kabla hata ya kuchinja mnyama na nini na namna ilivyokuwa mpaka kwenda kwenye miimo ya milango yao ilikuwa inamaanisha nini, utahusianisha na namna leo inavyotakiwa Pasaka ifanyike. Nikukaribishe.
Pasaka ilivyokuwa inafanyika, lengo la kwanza kabisa tunaloambiwa kuhusu Pasaka ni kwamba ililenga Kuwakumbusha wana wa Israeli kuhusu habari ya ukombozi wao kutoka Misri. Kwa hiyo kila ambacho kilikuwa kinafanyika kilikuwa kinamaanisha kitu katika safari yao, yaani katika mchakato wao wa ukombozi kutoka kule Misri. Tunaona ya kwamba vilivyokuwa vinahusika hasa ni ile damu ambayo walikuwa wanamchinja mwanakondoo, lakini pia ile donge la ngano ambalo walikuwa wakiliandaa. Vyote ule mwili wa yule mwanakondoo aliyekuwa akichinjwa, lakini pia kila ile ngano waliokuwa wanaitengeneza kama kutengeneza mkate usiotiwa chachu, vyote vilikuwa vinawakilisha mwili wa Kristo. Ni wazi kwamba hawa watu hawakuwa wanaelewa hasa wanachokifanya kwa kipindi hicho. Hawakuwa wanaelewa kwa undani, lakini walifanya kwa imani. Sisi ndo tumekuja kuelewa tukiwa Agano Jipya kwamba walifanya hivyo kwa sababu ya nini? Maana wao waliambiwa chinja mwanakondoo, damu mpaka kwenye mimo ya nyumba. Hawakupewa maelezo ya kina kwa nini wanafanya hivyo, lakini wao walipaswa kutii. Lakini pia tunaona ya kwamba damu ya mwanakondoo aliyechinjwa ilikuwa inawakilisha damu ya Kristo ambaye atakuja kufa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo utaona kwamba vyote walivyokuwa wakivifanya vile, kwamba wakati mnakula fanyeni hivi, fanyeni hivi, ni kwa lengo la kuvuta usikivu ili waweze kuona ile jambo la tofauti. Wewe mwenyewe utaona kwamba ukitaka kitu fulani ukifanye kwa usikivu zaidi, ni lazima ubadilishe mazoea unavyofanya vitu kila siku. Kwa mfano, ukiwa unataka kuwa na maombi ya dhati, wanakushauri ufunge. Yaani kule kufunga sio kumshawishi Mungu akujibu. Lakini kunatengeneza mazingira ya moyo wako kuona kwamba nina uhitaji sana wa hichi kitu na inabidi nikifanye tofauti. Kwa hiyo walikuwa wanakula kama kawaida kila siku, lakini katika kula siku ya Pasaka walihitajika kuwa na desturi tofauti ili kuelekeza usikivu kwa Mungu. Sasa ukija katika maisha yetu hivi leo kwamba tunapofanya Pasaka watu wengi wanapuuzia kama jambo dogo, lakini ni jambo ambalo lina maana kubwa sana katika safari ya kiroho, kwa sababu kwa mara ya kwanza ilipoadhimishwa, tukio lililokuwa likitazamiwa ni ukombozi ambao haukuwa umetazamiwa kwamba unaweza kutokea. Hivyo katika hata sisi tunapoadhimisha Pasaka hatupaswi kuichukulia kama ni kitu cha kawaida kwamba ni mkate tu na divai tunakula tunapiga stori. Hapana, lakini inapaswa kuvuta usikivu wetu kutokea ndani. Fikiria kwamba wale walikuwa wanatengeneza usikivu kiasi kwamba kila hata mtoto ambaye ni mdogo ilimtosha kuonesha ya kwamba hichi kinachofanyika leo sio kitu cha kawaida, ni lazima kitakuwa kina maana. Ndio sababu masomo ya baadaye kidogo tutaanza kuona kwamba Mungu aliwapa maelekezo ya kwamba wawasimulie watoto wao na kuwajibu maswali. Maana mtoto akikuona ni ghafla tu umebadilisha taratibu wa hiyo siku, lazima kuambie baba, kwa nini? Ndivyo hata sisi leo tujiulize swali hivi, tunapofanya Pasaka watoto huwa wanakuja kutuuliza hivi, ni kwa nini mnafanya hivyo? Na je, kama hawatuulizi ni wapi tumepungua? Na je, kama wakituuliza tuna majibu sahihi ya kuwajibu? Asante.
Naam, nikushukuru. Kuna tabasamu kabisa mwanana kutoka kwa mchambuzi mmoja. Bila shaka ana neno fulani anataka kuongeza hapo. Nikukaribisha.
Na asante sana. Alipokuwa anaongelea habari ya Pasaka, nimefurahi sana kwa sababu ndio ukombozi wetu ulipatikana, na tunavyoshiriki Pasaka wengi sana sasa hivi tunafanya kwa mazoea. Mpenzi mtazamaji, huenda hata na yeye anaweza akawa shahidi katika hili. Tunapoingia kufanya meza ya Bwana au Pasaka kwa lugha nyingine, tunaifanya kwa mazoea, na ndio mchambuzi amemalizia mwishoni. Je, mtoto wako akikuuliza ni nini maana yake, una cha kumjibu? Ndio hapo nikatabasamu kuonesha kwamba wengi tunaweza kukosa majibu kuhusiana na hilo swala kwa sababu huwa tunafanya kwa mazoea. Lakini nikukumbushe mpenzi mtazamaji, habari ya Pasaka ni swala nyeti sana na ni swala zito ambalo linahusisha hasa wokovu wetu. Tunashiriki Pasaka kuonesha kwamba ni hakika Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na hapo mbele tutakuja kuona hasa habari za hukumu ya Mungu. Tutaona ni vitu gani hasa ambavyo Mungu anaweza akafanya kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Asante.
Naam, nikushukuru. Tunapohitimisha hii hoja ya Pasaka, nimkaribishe Daktari Maduhu. Naona amekuwa akitafakari kwa muda mrefu. Hiyo inaniashiria kwamba kuna kitu fulani anatamani kuongeza tunapohitimisha hoja hii. Karibu.
Naam, asante. Hii ndiyo injili yenyewe sasa ambayo tunaifanya hivi leo. Pasaka ndiyo Utume wa Yesu. Nitakwambia ni kwa sababu gani. Unavyoangalia jinsi ilivyofanyika, walimchinja mwanakondoo. Katika Agano Jipya anasema mwanakondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu, akimaanisha Kristo mwenyewe. Kilichofanyika kitu cha pili, wakachukua ile damu wakaipaka katika miimo. Agano Jipya, nikiinuliwa juu nitawavuta watu waje kwangu. Malaika alivyokuwa akipita akiona ile damu, ana pass over, ana Pesak, ana Pasak, yote hayo ni Pasaka. Alafu kitu unachokuja kuangalia ile mkate ule usiotiwa chachu, hii ikionyesha maisha makamilifu na mwenendo mtakatifu wa Mungu mwenyewe. Yesu akiwa hapa duniani hakuonekana na lakini tunamshiriki hivi leo katika huduma ya meza ya Bwana. Lakini pia kuna hisopo, kuna kitu pale tawi walikuwa na wakichovya katika damu ndipo anapaka. Ile inaonyesha neema ya Yesu, jinsi ambavyo tunamwendea tukiwa wenye dhambi anaweza kutusafisha. Kwa hiyo Pasaka kwa kipindi kile ilikuwa injili ya Agano Jipya, na hakuna injili isipokuwa mpango huu wa wokovu, wa ukombozi ulioweza kufanyika. Na ndipo sasa kwa nini ilitoka kutoka kuwa Pasaka tukaja katika meza ya Bwana. Kristo mara ya mwisho anashiriki huduma ile na wanafunzi wake, akasema fanyeni hivi kama udhihirisho. Kwa hiyo leo tunafanya hivyo, tunakula mkate, tunakunywa divai kama damu ya Kristo, mkate usiotiwa chachu kama mwili wake. Lakini Wakorinto wa kwanza 5:6 anasema kwamba mwanadamu aliyefanyika ambaye ni Pasaka yetu sasa ndiye Yesu Kristo. Kwa hiyo ninapokuwa nikitamatisha, Pasaka hiyo ilieleza kile ambacho Yesu aliweza kukifanya na anachokifanya kwa ajili ya mwanadamu, na ndiyo injili halisi ya Kristo. Na mwisho kabisa uliweza kuuliza kwamba kwa nini walifurahia. Walisherehekea tu kutokana na kwamba kwa Mungu kila kitu ni ndio. Licha ya kwamba walikuwa bado hawajatoka, lakini waliweza kuhakikishiwa, na ndio maana Mungu anawapa maelekezo ya kufurahia tayari ushindi ambao umepatikana katika yeye. Asante.
Naam, ni washukuru kwa uchambuzi huu katika sehemu hii ya kwanza. Tunaona kwamba Mungu anaposema jambo hutakiwi kuhoji, wewe ni kufanya tu, kwa sababu yeye ndio muumba na yeye ndio anajua mchoro mzima kwamba utaelekea wapi, utaelekea wapi. Tupate mapumziko mafupi. Tunapomaliza hatua hii tukutane tena baada ya sekunde kadhaa. Bwana akubariki.
BW Media, stay informed.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi nikukaribisha tena tuendelee katika kipindi hiki. Nikupitishe tu kidogo kwamba tulikuwa tukizungumza somo la 5 ambalo tumegundua kwamba maelekezo ya Mungu ni sahihi. Tukajifunza pia swala la Pasaka na mambo mengine. Niwakaribishe pia wachambuzi tuendelee na sehemu iliyobaki. Katika kitabu cha Zaburi kuna kitu tunajifunza, hususan ni Zaburi 145 fungu la 4, ambapo anasema kizazi kimoja kitatoa kazi zako kwa mwingine na kitatangaza matendo yako makuu. Katika sehemu hii tunajifunza namna ambavyo ni vizuri kwa wazazi au walezi kupitisha maelekezo ya Mungu kwa watoto. Nikukaribishe Dr. Madu, tunajifunza nini katika eneo hili?
Naam, asante. Kizazi hadi kizazi. Kizazi kinaanza pale mtu anapozaliwa. Kwa hiyo na mwalimu wa kwanza kabisa, mtu wa kwanza kupitisha maelekezo hayo ni mzazi mwenyewe. Kwa hiyo mzazi anabaki kama mwalimu wa kwanza wa kupitisha maelekezo hayo. Lakini kwa nini ayapitishe maelekezo hayo? Pasipo na historia mwanadamu hawezi kujua yaliyotokea pale nyuma. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alitaka iwe hivyo, na ndio maana katika Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 6 mpaka la 8 na kuendelea, Musa anakumbushia pia kwamba utawafundisha wanao kuzishika sheria na maagizo ya Mungu. Umuhimu wa kupitisha habari hizi ni kwanza kuweza kufahamu kule tulikotoka, tulikombolewa kwa thamani sana, lakini kwa namna ya ajabu na ya kipekee, huku yakiwa maelezo ya Mungu peke yake. Na hii sasa ndipo inatupatia uzuri na ile thamani ya zawadi. Kumbuka wana wa Israeli wale watoto wangefika Kanani bila kujua walikotoka, wasingeithamini nchi ya Kanani. Kwa hiyo tunapitisha taarifa hizi, tunarithisha kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine huyu Mungu, ili watoto wetu waweze kumfahamu huyu Mungu, kile alichokifanya kule nyuma. Na jambo la pekee kabisa kwa upande wa kurithisha na kupitisha taarifa hizi ni kwamba Uokoe vizazi vijavyo kuhusiana na Mungu. Pale mwanzo tuliweza kuangalia yale yote mazuri yaliyofanyika kule mwanzo, Mungu anaweza kuyafanya tena. Lakini hata kama historia yako sio nzuri, tambua tu kwamba Mungu anatamani historia nzuri iweze kurithishwa kwa watu wengine. Kwa hiyo unapoangalia nyuma yako, ukiangalia Mungu bado hajakufanyia kitu fulani, tambua atakapoanza kukufanyia hicho kitu anatamani uweze kukirithisha kwa watu wengine. Lakini fanya kwa ajili ya kizazi hiki, fanya kwa ajili ya kizazi kijacho, watu wasiweze kusahau, washikilie thamani iliyoonekana ya ukombozi. Asante.
Naam, ninashukuru kwa mchango huu mzuri. Pengine mchambuzi Miriam Joshua, unaweza ukawa na jambo. Tumeona mara kadhaa kwamba watoto huwa wana tabia ya kuiga yale matendo ya wazazi au ya watu walio karibu. Tunajifunza nini hapa katika maisha yetu ya uhalisia sasa? Tukiona kwamba Musa alikuwa naye anasisitiza umuhimu wa namna ambavyo watoto wanatakiwa kusimuliwa matendo ya Mungu aliyoyafanya kipindi kile anawatoa kutoka kule. Lakini kama leo wazazi, unaweza kusema lipi? Nikitambua pia wewe ni mwalimu, unazungumziaje swala hili?
Asante sana ndugu mtangazaji, na ni swali zuri sana ambalo umeliuliza hapo. Na umesema swala la msingi kabisa, watoto wanaiga vile ambavyo watu wazima wanafanya. Na kabla sijajibu hapo, nirejelee nyuma kidogo hapa alivyozungumza mchambuzi daktari kwamba wazazi walipaswa kuwafundisha watoto wao ingali kuwa wakiwa wadogo. Na hapa nikatiwa moyo kumwambia mpenzi mtazamaji mfano hai katika habari ya Musa. Musa tunaangalia alilelewa miaka 12 na mama yake. Habari unaipata katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 pale, ukianza pale utapata habari ya Musa. Alipata malezi bora kutoka kwa mama yake. Na hapo utaona ni vitu gani mama huyu alimrithisha mpaka leo tunamuona Musa akipambana kwa ajili ya kuokoa wana wa Israeli. Na tukija kuangalia habari hii katika sehemu ya kurithisha, tunaona mzazi kile unachokifanya inatakiwa kiakisi vile ambavyo mtoto atakiona kwako. Mtoto ataona nini kwako? Na ndipo hapa tunapokuja kuambiwa kwamba yale masimulizi mengi tunayokuwa tunawasimulia watoto habari za Mungu, Mungu alifanya nini, alitenda nini. Mwandishi anatukumbusha kwamba tutakavyokuwa tunasimulia na sisi tuwe kama wasikilizaji. Yaani wewe unayesimulia inapaswa na kile kitu ukisikilize kama na wewe unasimuliwa. Akiwa anamaanisha kwamba vile utakavyokuwa unamsimulia mtu jambo la kusisimua akasisimka, vivyo hivyo na wewe lianzie kwako ndani yako. Na hapa ndipo utakapokuja kuona kwamba mzazi unapokuwa unamfundisha mtoto sana, hebu jitahidi yale mambo au yale maisha unayoyaishi yaendane na vile unavyomhadithia, maana mtoto atajifunza mengi kutoka kwako na si vile atakavyojifunza akiwa mkubwa na vitu gani, lakini nini umemfundisha toka akiwa mdogo. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo wazazi wa sasa wanatakiwa walifanye, hasa hasa kuhusiana na malezi haya ya mtoto. Kile unachokifanya, kumbuka na mwanao ndicho atakachokiiga katika makuzi yake yote. Je, mzazi unayenisikiliza na kunitazama hapa, unafanya kipi ambacho mwanao akikiiga atakuwa amejifunza kitu kizuri? Je, unaangalia sana television? Je, unaisikiliza sana miziki ya kidunia? Je, unafanya kitu gani? Hili ni swali zuri sana la kujihoji ili uone unatengeneza kizazi cha namna gani. Asante.
Naam. Nishukuru kwa mchango huo mzuri. Tunakumbana na changamoto sana katika malezi ya sasa ambapo tunaona teknolojia imeshika hatamu. Ukiangalia matumizi ya simu sasa hivi, hata mtoto akiwa mdogo akiwa analia ili anyamaze anapewa simu bila kujali.
Anapewa simu.
Madaktari wanaweza wakashauri vizuri kwamba mtoto akiwa mdogo hataki kukutana moja kwa moja na ile mionzi, kuna athari kidogo anaipata. Pengine twende kwenye hatua nyingine. Mwinjilisti Mgisha, tukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 29 hadi 30, tunaona pale hukumu ya kimungu ambapo tunaona wazaliwa wa kwanza wanapigwa. Unaweza kutuchambulia kidogo katika eneo hilo, lakini kwa nini wazaliwa wa kwanza? Maana wengeangalia tu mzaliwa yoyote ambaye angeweza kuwa, yani kwa nini wazaliwa wa kwanza na kwa nini hukumu hii? Karibu.
Asante. Baada ya mapigo 9 ambayo yalishughulika na miungu, ambayo hiyo miungu haikuwa ni Wamisri, alikuwa ni miungu ya Wamisri, na ikathibitisha ya kwamba miungu yenyewe haiwezi kujiokoa. Lakini licha ya hayo yote bado Farao ameufanya moyo wake kuwa mgumu, asiwape wana wa Israeli ruhusa waondoke. Ndipo tunaona kwamba katika Kutoka 12 na ile fungu la 29 na 30 tunaona ya kwamba linazungumzwa habari ya pigo la 10 ambalo hili sasa lilikuwa linakwenda kuadhibu moja kwa moja wale wazaliwa wa kwanza. Sasa swali la kwanza ni kwa nini wazaliwa wa kwanza, kama alivyouliza ndugu mtangazaji. Jambo la kwanza, utakumbuka ya kwamba katika kuzaliwa kwa Musa, ukianza hata ile Kutoka 1 tutagundua ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wanateseka katika nchi ya utumwa, si ndio? Sasa miongoni mwa mikakati ambayo ilifanyika ili kuwazuia wasiendelee kuzaliana na kuja kuwa taifa kubwa ni kuwaua wazaliwa wote wa kwanza, lakini pia kuwaua vijana wote wa kiume wanaozaliwa. Sasa mwandishi anatueleza ya kwamba unapotenda ubaya, ule ubaya utakurudia tu. Kwa hiyo walichokuwa wanakikutana nacho cha kwanza kabisa ilikuwa ni matokeo ya kile ambacho walikifanya wao, sio malipo, ni matokeo ya ambacho walikifanya wao. Kwa hiyo ili tujifunze kabisa kwamba unapofanya ubaya kwa mtu mwingine, ule ubaya unakurudia. Yaani ndivyo kanuni ambayo ipo ya asili kabisa. Kwa hiyo ndio Methali 11:17 anasema ya kwamba apendaye haki hutenda mema, kwa sababu akitenda mema yale mema yanamrudia pia. Lakini jambo la pili ni kwamba katika nchi ya Misri mzaliwa wa kwanza alikuwa ni kama Mungu, kama ambavyo Farao yeye alikuwa ni Mungu, lakini pia mzaliwa wake wa kwanza ambaye alikuwa anafuata, manake ni kama Mungu aliyekuwa bado hajachukua mamlaka. Kwa hiyo katika mlolongo ule ule wa kuadhibu miungu ya Misri, hata wazaliwa wa kwanza walikuwa ni kama miungu ambao wao pia walikuwa wanatazamiwa na kuabudiwa kama sehemu ya kitu kitakatifu katika ardhi ya Misri. Kwa hiyo kumpiga huyu mzaliwa wa kwanza kungekuwa hakujasalia na muungu aliye na thamani kuliko kingine. Utaelewa ya kwamba mzaliwa wa kwanza ana thamani kuliko kitu chochote. Ndio sababu tunaelezwa katika Agano Jipya kwamba Mungu kwa kumtoa Yesu Kristo kama kafara alitoa kila kitu. Ndivyo kusema kwamba wale watu wa Misri kwa kupigwa kwao kwa mzaliwa wa kwanza ni kana kwamba walipoteza kila kitu, yani hawakuwa tena na tumaini ambapo wanaweza kuliweka, na ndio sababu sasa Farao anakuwa hana namna, anawaruhusu Waisraeli waondoke. Lakini lengo kubwa ni kwamba Mungu alikuwa anashughulika na vile ambavyo wameviwekea tumaini. Umeona? Sasa tumaini linapobakia halina pa kushikilia, basi wanasema sasa hakuna namna, ngoja tuwaruhusu waondoke. Lakini lengo la Mungu tangu awali halikuwa kuwaumiza Wamisri, ila kuwafundisha. Ila kwa sababu walikuwa ni wanafunzi wakaidi wanaojifunza kwa ugumu na ubishi wa mioyo wakiongozwa na Farao, ndipo yanawakuta hayo. Lakini jambo jingine ninapomalizia hapo ni kwamba kama kiongozi unachukua jukumu kubwa sana la nini kinawapata watu unaowaongoza. Utaona kwamba Farao yeye alipelekea maumivu makali sana kwa taifa lake la Misri, lakini kwa sababu aliufanya moyo wake kuwa mgumu na kufanya ukaidi. Yaani kiongozi wewe unachukua jukumu la watu unaowasimamia, yaani wale watu wote hawawezi kuongoza. Kwa hiyo wanakukabidhi wewe nyazifa, wanakukabidhi wewe maamuzi yao ya mwisho. Kwa hiyo ukiwa kama kiongozi unawajibika kuwafanya wale watu walioko nyuma yako waweze kwenda katika misingi ya Mungu. Pale ambapo wanachagua kuikiuka misingi ya Mungu, unawaletea mabaya ambayo ni lazima yatarudi kuwapata, kama ambavyo Farao aliwaletea mabaya watu wa Misri. Asante.
Naam, ni kushukuru kwa nyongeza hiyo. Tunaenda mwisho sasa. Katika somo zima hili kuna kakitu fulani ambako pengine unatamani mpenzi mtazamaji aweze kupata kile kitu ambacho unahisi wewe binafsi kimekugusa hasa. Hicho ningependa kufahamu kutoka kwenu wachambuzi. Ningeanza na mchambuzi Miriam Joshua, una jambo gani ambalo mpenzi mtazamaji atalipata kwa wiki hii?
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Katika lesoni ya juma hili somo la 5, kitu ambacho ninatamani uweze kutoka nacho katika somo hili la 5 linalozungumzia habari ya Pasaka ni kwamba kumbuka, unaweza ukafanya jambo likawa linawaumiza watu wengine, kama ambavyo Farao alifanya. Makosa ya Farao yalikuja kuwagharimu Wamisri wengi sana, wakaingia kwenye matatizo, wakaingia kwenye majonzi na hali ikawa ni mbaya sana. Nipende kukutia moyo mpenzi mtazamaji, chagua kufanya mema siku zote, maana utakapofanya mambo mabaya, kumbuka kwamba ubaya utakurudia, hata kama si wewe, lakini utakuja kurudia hata kizazi chako cha baadaye, na watu watakuja kuteseka na kulaumu sana, kwa nini fulani alifanya hivi. Hivyo nipende kutia moyo tunapoendelea kusonga mbele katika masomo haya. Mpenzi mtazamaji, Mungu aweze kusaidia na kuongoze uweze kuchagua mambo yaliyo mema, maana utakuja kusaidia kizazi chako cha baadaye. Asante.
Naam, nikushukuru kwamba yale mambo ambayo unayafanya sasa yanaweza kuwa na athari kubwa sana kwa watu wengine. Ukiwa kama hasa kwa wazazi inaweza ikachukua taswira tofauti.
Hata kama usipoona wewe, mwenzako atakuja kuona.
Daktari Madu, nikukaribishe pia na wewe jambo ambalo unatamani mtazamaji aondoke nalo juma hili.
Vipo vitu vikuu vinne hapa ambavyo natamani mtazamaji aweze kuondoka navyo katika somo hili. Kitu cha kwanza ni habari ya upendo, rehema na haki ya Mungu. Haki ya Mungu ni sehemu ya pili ya kuonyesha upendo wa Mungu. Ikiwa mtazamaji anajiuliza kwa nini Mungu mbona naye alifanya hivyo? Nishukuru tumepata jibu mazuri pale mwanzo, aliwaua wale wazaliwa wa kwanza. Hapa ndo tunakutana kanuni ya kawaida kabisa ya duniani, wanasema karma, kiendacho hurudi, utakachokifanya ndicho utakachokipata. Lakini kwa upande wa pili ambacho natamani tujifunze ni habari hii ya Pasaka. Ni kitu cha pekee sana ambacho inabidi tukienzi kizazi hata kizazi, na kwa umuhimu zaidi tukipitishe kwa watoto wetu. Lakini tunapokuwa tukikipitisha, tusitazamie au tusifikirie miujiza mikubwa sana. Habari hii ya ukombozi inatosha kabisa kuwa muujiza wa kipekee, na Biblia ama neno la Mungu, ahadi zote zilizomo pale, hata kama haujaona kwa miujiza ya macho, lakini inatosha kabisa. Wewe ishikilie tu, wewe amini tu katika neno lake, katika ahadi zake, alafu yale yote unayoyatamani kuyapata utaweza kuyapata. Lakini kitu kingine cha kipekee kabisa ambacho natamani tumalizie katika habari hii ya Pasaka ni kwa namna gani sasa maamuzi yetu ya kila siku yanaweza yakawa na athari pana hasa katika maisha yetu. Unapokuwa katika muhimili ambapo maisha ndiyo yako yana dhamana, life at stake, unafanya uamuzi gani? Kwa kipindi kile maisha ya Mamisri mwenye dhamana yake ilikuwa ni Farao, lakini angalia waliweza kufa. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kawaida, ukiwa kiongozi, unapokuwa katika dhamana yoyote ile katika muhimili wa kufanya maamuzi, hususan maisha yanapohusishwa, kuwa makini. Usifanye tu kwa kiburi, usifanye tu kwamba wewe ndio una nafasi, usitake kwamba ukuu wako uweze kushuka chini. Hapana, bali zingatia mustakabali mpana zaidi wa maisha kwa ujumla. Na mwisho kabisa katika habari hii ya Pasaka ni kwamba Kristo kama jinsi alivyofanya katika Zaburi 89:14, msingi wake ni haki na upendo, lakini Pasaka ile ikawe sasa kielelezo kwa yote ambayo yalifanyika. Ukombozi ulikuwa wa Misri, ulikuwa wa Waisraeli, Yesu alifanyika kwa mataifa yote. Tukae katika mfumo wa Yesu ili tukaweze kuwa wakombolewa hasa dhambini. Asante.
Kwa maelezo hayo tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka channel yako pendwa ya BW Media. Lakini tumehitimisha kwa kufahamu yafuatayo. Moja, ukiwa kiongozi zingatia umebeba dhamana na jukumu kubwa kwa wale unaowaongoza, na maamuzi yote utayoyafanya yanaweza yakapelekea anguko kubwa na madhara kwa watu wako. Cha pili, tunajifunza malezi ya watoto kwamba hatupaswi kulea watoto kwa kuwalazimisha, kuwatisha. Ukiangalia Musa alivyofundishwa na mama yake kwa kipindi kile cha miaka 12, alikuwa akifundishwa kwa upendo, hata yale anayofundishwa alikuwa anayafurahia. Na tunamuona anakuja kuwa kiongozi mzuri mpaka anaaminiwa na Mungu kubeba jukumu kubwa la kuwaongoza wana wa Israeli. Hivyo mzazi, mlezi pia tunaweza tukatumia mbinu hii kuhakikisha kwamba tunakuwa na kizazi kizuri. Nyuma ya kamera alikuwepo William pamoja na Baraka. Hii ni timu makini kabisa kutoka BW Media. Wiki ijayo tutakuwa na somo zuri, kuvuka bahari ya Shamu. Mpenzi mtazamaji, usikose hili somo ambalo utajifunza. Sasa tunaona wametoka huku baada ya maumivu, mapigo. Sasa Kwenye kuvuka bahari ya Shamu hapo pia pana michakato ambayo pia ni somo zuri, ni kukaribisha uungane nasi juma lijalo. Tunapofunga niombe mwinjilisti Mgisha atufungie kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa umenena nasi kupitia pigo la 10 ambalo uliwapiga wa Misri. Mwenyezi Mungu, tunaomba yale tuliojifunza yakapate kuwa sehemu makini ya maisha yetu, lakini pia bariki timu nzima BW Media, zidi kuwainua katika viwango vya juu ili wazidi kuifanya kazi yako. Mwenyezi Mungu, tukusaidie tena wakati mwingine, kwa jina la Yesu, amina.